Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Keo TV. Ikiwa ni sehemu ya kwanza, Hilda Newton anatupa updates ya kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu, ikiwa ni sehemu ya 150 ambapo ilishia wakati uliopita, lakini sasa inaendelea wakati pati ya namba 151, lakini kwetu tunaita ni part number 1 kwa siku ya leo. Pasi na kupoteza muda, naendelea na kunukuu hichi ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu. Pasi na kupoteza muda na nukuu alichoandika Hilda Newton, mwendelezo wa kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu, na nukuu: #updates kesi ya uhaini. Leo ni Februari 9 mwaka 2026. Last rudishia pati ya 150. So leo tunaendelea na pati ya 152. Ameingia Mheshimiwa Lissu. Tumepiga kelele nyingi sana hapa mahakamani, ni kelele za rais, rais, rais. Mheshimiwa Lissu amepiga combat za kaki, ameingia kwa vibe sana. Amebeba makabrasha yake, mavifurushi mengi sana ya vitabu. Amepigwa sauti ya court akiwa na ukali, watu wamenyamaza, wanaendelea na minong'ono fulani ya kushangilia. Wameingia majaji na kuketi eneo lao. Jaji anasema tuendelee. Karani anasoma namba ya shauri. Anasimama Leonatus Mkude, wakili wa serikali mkuu ya yuko na Juae Nasro Katunga, Cuthbert Mbiringe, Thawabu Isa, wawakilishi wa upande wa jamhuri, na mshtakiwa ni Tundu Antipas Lissu yupo hapa. Leo tumekuja kujibu hoja za Tundu Antipas Lissu. Kama yeye atakuwa tayari, sisi upande wa serikali tuko tayari, waheshimiwa majaji. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anamjibu, anauliza uko tayari? Anasema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anajibu, anasema niko tayari, lakini nahitaji kuzungumza mambo yaingie kwenye rekodi za mahakama. Niwatakie heri ya mwaka mpya nyie majaji, mawakili wa serikali na wote mliopo hapa. Maswala mawili kati ya matatu ninayotaka kuzungumza nitasema kwa sababu kifungu cha 11(1) na 2 cha sheria ya magereza, nyie majaji ni visiting judge kule magerezani. Majaji wanaohudhuria magerezani mna wajibu wa kuhakikisha magereza yanaendeshwa kwa mujibu wa sheria na wafungwa iwe wamehukumiwa au mahabusu kama mimi wanapata treatment kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa kifungu hicho, mna mamlaka ya kutoa maelekezo na mapendekezo kuhusu treatment ya wafungwa na mahabusu. Sisi tunaoishi huko magerezani tumepata haki kwa mujibu wa kifungu cha 48 cha sheria hiyo kueleza juu ya mambo yaliyo na tunavyotendewa huko magerezani. Jambo la kwanza ni kuhusu haki ya mfungwa kuwasiliana na mawakili wake. Wafungwa wana haki ya kufanya mawasiliano na mawakili au washauri wa kisheria bila kusikilizwa na maafisa wa magereza. Kanuni ya 13 ya kanuni ya uendeshaji wa magereza, yani GN na namba 60 ya mwaka 1987, yani Prison Management Regulation, kanuni inayosema kila mfungwa atapewa fursa ya kuwasiliana na mwanasheria wake na atakapotembelea maafisa wanaweza kumuona, ila sio kusikiliza anayosoma kusikiliza chochote anasoma hiyo kanuni kwa Kiingereza hapa. Anaendelea Tundu Lissu anasoma. Sasa waheshimiwa majaji, kumekuwa na tatizo kubwa kuhusiana na haki yangu ya kuzungumzwa na mawakili wangu bila kusikilizwa na maafisa wa magereza. Muda wote wako pembeni yangu hadi napozungumza na mawakili. Tatizo hili sio jipya, lilianza toka niko Kisutu. Anasimama Nasoro Katunga anasema tulikuwa na concern, aliweka pingamizi halijaamuliwa, anaanza kusema mengine. Naomba mwongozo katika hili.
Jaji anaandika kidogo, anamuuliza Lissu, unasemaje? Lissu anasema kifungu cha 48 kinachosema kinasema ni draw attention yenu, sio kuomba chochote. So I'm drawing the attention to you. Mkiona mna cha kufanya fanyeni, mkiona hamna msifanye. Wajibu wangu ni kuwaeleza kinachoendelea. Jaji anasema nafikiri uendelee, haya madai ya Katunga ameelewa baada ya jibu lako. Tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2025 tulivyoahirisha kesi, mambo yakabadilika tena. Wakili akifika anapelekwa ofisi ya mkuu wa usalama wa gereza, na mimi na wakili wangu tunapelekwa huko huko huko, wakisikiliza nikiwa nazungumza na kikundi kuanzia mkuu wa gereza, maafisa wengine zaidi ya watano wanatusikiliza, wakati sheria haitaki hivyo. Siku 88 toka kesi ilivyohairishwa mwaka jana, wananisikiliza kila mawakili wangu wanaponitembelea. Mimi na mawakili wangu tukiuliza, tunaambiwa ni maagizo kutoka juu. Huko juu ni wapi? Juu mbinguni au wapi? Mungu anajua. Hilo ni jambo langu la kwanza. Nimewapa taarifa kwa mujibu wa kifungu cha 48, mtajua cha kufanya ili kuhakikisha sheria inalindwa. Jambo la pili kuhusu kutembelewa na watu wengine wasiokuwa wanasheria. Kanuni zinasema unaruhusiwa kutembelewa na watu sio ndugu yako peke yako. Pati namba 152 itaendelea kwenye posti inayofuata. Hayo ni maneno ya Hilda Newton katika akaunti yake, anatueleza kile ambacho kinaendelea katika kesi inayomkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini. Pasi na kupoteza muda, napitia maoni mawili matatu katika sehemu ya comment section hapa. Katika eneo la maoni hapa naona watu wengi sana wametoa maoni. Wa kwanza anaitwa Ole, anasema azidumu fikra za mwenyekiti. Nimefurahi kumuona kwa mara nyingine Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, Mungu ampe afya njema. Lakini Travel anasema tunaambiwa ni maagizo kutoka juu. Huko juu ni wapi? Au juu mbinguni? Lakini Donald anasema ipo siku watajua, watakuja kujuta hayo ya hapo mbali. Lakini watoto wa mapacha anasema pasi inapigwa golini, kipa hayupo. Lakini Axon Dawson anasema here we go. Lakini Ino JR anasema Mungu ajue hit different us. Lakini Kepa anasema let's go. Lakini Emmanuel Edward anasema Mungu amlinde sana huyu mtu. Lakini Oscar anasema Mungu amtunze sana Tundu Antipas Lissu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa, na maoni ya mwisho ni kutoka kwa Sabatima. Sabatima anasema #FreeTunduAntipasLissu. Lakini JJCM anasema tutazisoma baadaye, tuko kai. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameandika katika chapisho la Hilda Newton. Jina langu ni Diwa KOTV, tafadhali subscribe, tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa, tukiwa tunafuatilia mubashara kabisa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, zikiwa ni siku 88 tangu kesi hiyo iweze kuahirishwa. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu amepanda kwa mara nyingine kizimbani siku ya leo ambayo ni tarehe 9 Aprili, tarehe 9 Februari mwaka 2026. Tutaona wakati ujao katika maswala ya kisiasa hapa hapa KOTV. Bye bye.